Alimwendea akamwambia, Bwana, mfanyakazi wangu anafanya nini? Ni mgonjwa, ni mgonjwa, yupo karibu na kufa. Akamwambia, lakini wewe hustahili kuingia chini ya dari yangu, kwa sababu na mimi nakuwa na nani? Na wafanyakazi au watumishi chini yangu, waliowekwa chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, huyu rudi, hurudi. Na ndivyo itakavyokuwa. Wewe sema neno tu na mtumwa wako atafanya nini? Atapona. Sema neno tu. Wengi mnateseka, mnaumia, mnahangaika. Unasema mimi maskini. Umetamka neno, umegeuza maneno, umetamka. Maana unapotamka inakuwa. Mungu alitamka, alitamka iwe nuru, ikawa nuru. Akatenga, akaona kuwa nuru ni njema, akatenga kati ya giza na nuru. Nuru akaita mchana, giza akaliita nini? Usiku. Haleluya, haleluya. Sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Tunapaswa kuumba na sisi kutamka. Usipotamka upati kitu, upati kitu. Wewe nenda sehemu yoyote tu, kuna nafasi za kazi, afu nenda, nyamaza. Huwezi kuongea, watu wanataka uongee. Amen. Ongea, jieleze. Unapojieleza ndo unapata haki yako, si ndio? Anasema njoni tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Huwezi kupewa kitu usichokitaka. Mungu anataka ueleze unachokitaka. Unataka uponyaji? Eleza. Eleza maumivu yako. Eleza aibu yako. Wewe ni maskini, eleza. Mungu, sitaki umaskini, sitaki ufukara. Sitaki kuwa mtu mdogo mimi, sitaki kuaibika. Sitaki ugonjwa wangu, sifi. Daudi alisema sifi. Haleluya. Wengine wanataka kufa wenyewe. Unataka kufa kwa sababu hautaki kuwa na imani, huwezi kutamka. Amesema hapa tuishi kwa imani. Amen. Sasa twende tusome tena Yohana 1 sura ya Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari mdogo wa kwanza mpaka wa tatu au wa nne. Watatu au wa nne. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Some
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Rudia kwanza mstari wa kwanza. Rudia.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Hapo mwanzo kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Hebu sema neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Tamka neno ni Mungu. Kwa hiyo sema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Watu wengi hawajui, hawaishi kwa imani, wanataka kuona kwanza ndio waishi. Mungu hataki hiyo. Mungu anataka uamini kabla haujaona, utamke. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Hebu sema amen ya kutosha. Shangilia Bwana Yesu, sema amen kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Sisi tutaishi kwa neno na imani. Mungu ametuumba sisi tuishi kwa neno na kwa imani. Tunaelewana? Neno na imani ni pacha. Huwezi kuvitenganisha. Ukivitenganisha unakuta vitu vilivyofariki. Imani sio na matendo, Biblia inasema imekufa katika nafsi yake. Kwa hiyo unaweza ukawa una imani isiyo na matendo. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Imani isiyo na nini? Na matendo. Mungu anataka imani iwe na matendo. Ndio maana yeye Akaita nchi kavu, ikawa hivyo. Vivyo hivyo na sisi mpaka leo uumbaji unaendelea. Tunachokitamka ndicho tutakachokiishi. Sema amen. Sema amen. Tunachokitamka ndicho tunachofanya nini? Tunachokiishi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10 38. Leo ambao hawajafika wamekosa uhondo, wamekosa vitu vikubwa sana. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, nisomee.
Waebrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu, hajasema mwenye dhambi. Hajazungumzia habari ya wenye dhambi hapa, anazungumzia mwenye nini? Mwenye haki wake.
naye akisitasita,
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha naye.
Una sita sita kwenye mambo ya Mungu, una sita sita, hauwezi kuishi kwa imani. Mungu anataka mwenye haki wake aishi kwa imani. Anaposema kuishi kwa imani, anataka kama unaumwa upone kwa njia ya kumwamini yeye. Kama una mali upate mali kupitia yeye. Kama unataka kusoma usome kupitia yeye. Uamini kwamba anaweza kukusomesha, uamini kwamba anaweza akakuwezesha ukajenga nyumba. Anakuwezesha ukawa na huduma kubwa, anakuwezesha ukafanikiwa kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu unaamini. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Anasema naye akisitasita. Hebu sema kusitasita. Kusitasita, yaani unataka kuishi kwa imani, unaacha. Unataka, unaacha. Mungu hahitaji watu wa namna hiyo. Anasema katika Yakobo sura ya pili. Hebu soma sura ya pili Yakobo. Yakobo sura ya pili mstari wa kwanza kama sikosei. Yakobo sura ya pili mstari wa saba, wa kwanza.
Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
No, Yakobo sura ya pili mstari wa 20 na 22. Yakobo sura ya pili mstari wa 20 na 22.
Lakini wataka kujua,
Lakini nataka kujua
wewe mwanadamu usiye kitu,
wewe mwanadamu siye kitu,
kwamba imani pasipo matendo
kwamba imani pasipo matendo haizai.
haizai?
Endelea.
Je, baba yetu Ibrahimu
Je, baba yetu Ibrahimu
hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo
hakuhesabiwa ana haki kwa matendo
hapo alipomtoa Isaka
hapo alipomtoa Isaka
mwanawe juu ya madhabahu?
mwanawe juu ya
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake,
Imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba
na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Endelea.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahim alimwamini Mungu,
Ibrahim alimwamini Mungu,
ikahesabiwa kwake kuwa ni haki,
ikahesabiwa kwake kuwa ni haki,
naye aliitwa rafiki wa Mungu.
naye aliitwa rafiki wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alimwamini Mungu. Anasema imani isiyo na matendo haizai, haifanikiwi, haiwezi kukupeleka mahali. Unapotamka neno kutaka kitu chochote au kutaka kitu fulani, lazima ufuatilie mpaka litimie, mpaka hicho kitu kitimie, yaani lizae matunda. Isaya 55 mstari wa 11. Unapotamka kitu kwa imani, hakikisha unafuatilia lile ulilotamka. Umesema nataka kulima shamba, umesema nataka nipone, fuatilia lile neno. Usiwe mtu wa kusitasita, lile neno ukaliacha, bado halijatimia, umeshaliacha. Biblia inasema kusitasita. Kusitasita ni kutokuamini mpaka lile ambalo unataka litimie. Soma Isaya 55 mstari wa 11.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo itakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa changu. Kinywa cha Mungu ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Wewe unaangalia kwenye TV, popote ulipo, popote ulipo, Mungu analiangalia neno lake linalotoka kwenye kinywa chake. Kwenye kinywa chake.
Halitanirudia bure,
Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake,
bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma.
Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa imani.
Naana mtatoka kwa furaha, Amen. Natosha mpaka hapo. Kwa nataka nikwambia kwamba neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha watumishi wa Mungu. Mungu hashuki mbinguni, haji. Ameshatuweka sisi watumishi wake. Haji. Anakuja kwa mtumishi wa Mungu nabii, anakuja kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti, anakuja kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, anakuja kwa mtumishi wa Mungu mwalimu, analitoa neno lake pale. Unahitaji uponyaji, unapokea uponyaji. Unahitaji kilimo, unapokea kilimo. Unahitaji kwenda mbinguni, utasikiliza mtumishi wa Mungu analolisema. Ukilifuatilia hilo neno litafanikiwa kwako.
Amen.
Lazima uzae matunda. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lazima uinuliwe, lazima utoke katika hiyo hali, kwa sababu yeye Mungu aliangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Yaani kukosa maarifa ni kukosa neno la Mungu. Maarifa ni neno la Mungu, na wengi hawaendi kutafuta neno la Mungu. Biblia inazungumza wazi kabisa kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Na akamwambia Yeremia, mimi naliangalia neno langu nipate kufanyaje? Kulitimiza. Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza kwako. Kwa hiyo anaposema hapo kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, anazungumzia habari ya watu ambao hawafiki kwenye ibada, hawaendi kanisani, baadaye wanapatwa na matatizo kwa sababu hawana neno la Mungu, wana maneno mengine, wanaenda kwa waganga. Maarifa yao ni kwa waganga, anaenda kwa waganga. Mama, una shida gani? Anamwambia jirani yake, nina shida, mume wangu ananisumbua, sijui ndoa yangu imekuwa ndoana. Hakunaga ndoana, hamna ndoa, ndoa yenye ndoana. Hayo ni maneno ya kidunia hii. Hakunaga ndoa ndoana, hakunaga, halipo hilo neno kabisa. Kwa hiyo unisikilize msikilizaji wangu na unayenitazama kwamba hakuna ndoa mbaya, na ikiharibika unatakiwa ujue kwamba kama ulikosa maarifa kwa Yesu, umekosa maarifa ya Mungu, umelikosa neno la Mungu, lazima utaharibikiwa, lazima hautafanikiwa na utaangamia. Watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya kukosa neno la Mungu. Watu wengi wamepata hasara kwa sababu wamekosa neno la Mungu. Watu wengi wamefariki kwa sababu wameshindwa kuamini uponyaji kwa njia ya neno la Mungu. Lazima anasema watu wengi ni maskini kwa sababu hawana neno la Mungu. Unajua hilo? Watu wengi ni maskini kwa sababu hawana neno la Mungu. Unajua, napozungumza umaskini, nazungumza mtu ambaye amekosa baraka za kimungu. Hao wengine wote ambao naona mabilionea wa dunia hii wana miungu yao. Wana miungu yao. Lakini kuna baraka, kuna mafanikio ambayo Israeli aliambiwa kwamba hakutakuwa na maskini kwako. Neno la Mungu, Mungu hasemi uongo. Mungu ni mkweli, amesema hakutakuwa na masikini kwako. Anapozungumza vile anaamini, kwa sababu Mungu wetu ana utajiri wote. Ukisoma Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 18 anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri hudumuo na haki pia. Unakuwa tajiri Halafu una haki. Yaani unakuwa tajiri na mbinguni unaenda. Sio unakuwa kama yule tajiri aliyekuwa anakula kwa anasa akafa akaenda kuzimu. Akawa analia, namwambia Baba Ibrahimu, naomba mwambie Lazaro achovye angalau maji kwenye ncha ya kidole chake aje aniwekee kwenye ulimi wangu, kwa sababu hapa nilipo ninaungua, ninateseka sana. Ibrahimu akamwambia hapana, ulipokuwa duniani ulikula vya kwako, ulistarehe. Ndio maana unaona watu wengi huku duniani wanakula kwa anasa. Siku inakuja mtumishi wa Mungu, siku inakuja mwanadamu, wewe ambaye unasikia habari hizi huzielewi vizuri, sikia, kimbilia kwenye nyumba ya Mungu usikie. Lazaro alikuwa maskini. Sitaki umaskini mimi, wala sitaki mtu yote awe maskini, lakini nataka nikwambie hivi, kuna tajiri aliyekula kwa anasa, na matajiri wengi wanakula kwa anasa. Hawamwamini Mungu, hawaamini neno, hawaamini, wataangamia, wataangamia. Baadaye wakianza kuzidiwa, wakianza kuharibikiwa, ndio wanaanza kutafuta kanisa la liko wapi, wanatafuta mtumishi wa Mungu yuko wapi. Lakini wakati wa anasa hajui, wakati wa starehe zake hajui, wakati anasafiri kwenda kule na kule kwa ajili ya uharibifu hajui. Biblia inasema watu wangu wanaangamia. Anaposema watu wangu wanaangamia, maana yake ni kwamba watu wanapotea, watu wanakufa kwa sababu hawana imani na Yesu, hawana imani na Mungu, hawana matendo mema. Na kwa sababu hawana matendo mema, kuangamia ni lazima. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa ninachokuambia. Haleluya. Watu wanaangamia, watu wanakuwa maskini kwa sababu hawaelewi neno, hawana maarifa, hawana hilo neno, wanabaki kuwa maskini. Wanaanza kuwalilia watu, oh, baba yangu hakunipa urithi. Sikiliza, Mungu yeye kama Mungu anakutosha kabisa, wala sio baba yako. Tatizo sio baba yako, tatizo sio mama yako, tatizo sio shangazi wala mjomba wala mke wala mume.